Tuko na wakili wa mshtakiwa namba 1 katika kesi namba 27 Lengai Ole Sabaya, ikiwa ni kesi ya uhujumu uchumi. Jana amepata nafasi ya kwenda kumuona ndugu Lengai Ole Sabaya na kutueleza jana jioni nilipoenda kumuona baada ya kuletewa taarifa mahakamani hapa anaumwa, nimekuta katika hali gani
Kwa majina naitwa Faudhia Mustapha, ni wakili namba 2 wa mshtakiwa Lengai Ole Sabaya. Ni kweli baada ya kupata taarifa jana kutoka kwa askari magereza na uthibitisho wa cheti cha daktari, tulienda kumuona na kwa kweli tulimkuta hali yake sio nzuri kama ambavyo ripoti ya daktari inaonyesha. Anasumbuliwa na vidonda vya tumbo na vile vile ana maumivu ya spinal cord
ambayo ni uti wa mgongo.
ambao ni uti wa mgongo ndio.
Vidonda vya tumbo vimekuwa vikimsumbua baada ya kufika magereza au ni tatizo lake la muda mrefu?
Kwa taarifa tulizozipata ni kwamba hili tatizo limeanza akiwa pale magereza.
Na historia ya uti wa mgongo
Historia ya uti wa mgongo kwa kweli tuliongea naye kwa ufupi ni umesababishwa na ajali ambayo aliipata kabla hajapata hizi tuhuma akiwa kwenye kazi zake. Yes.
za kiserikali.
Kazi zake za kiserikali ndio.
Okay, leo hii mahakamani mlileta ombi la kuendelea na kesi. Kilichotokea ni nini?
Kilichotokea ni kwamba mshtakiwa yeye alitoa ridhaa, japokuwa anaumwa na hakuweza kufika mahakamani, alitoa ridhaa ya sisi kuendelea bila yeye kuwepo. Lakini ombi hilo tuliwakilisha, lakini kwa bahati mbaya mahakama ikaona ni busara kama ombi hilo litakuwa kwa maandishi ili kuweza kuweka kumbukumbu za mahakama sawa.
Na mkawa na hayo maandishi?
Sasa hayo maandishi kwa leo tumeshindwa kuyapata kwa sababu ya taratibu za magereza. Kwa hiyo tunalishughulikia kwa leo, alafu kesho tutaendelea.
Okay, mwisho kabisa wanaomfuatilia afya ya Lengai Ole Sabaya unawaambia nini? Kwa sababu jana tulitarajia kwamba leo angekuja mahakamani. Je, kuna hali ya kuzidiwa kupelekea hili litokee kutokana na maelezo ya daktari?
Kutokana na maelezo ya daktari ameonyesha tu kwamba bado Lengai anahitaji mapumziko ya siku 2. Kwa hiyo kwa wale wanaofuatilia afya yake na wanaomfuatilia basi waendelee kumweka kwenye maombi ili tuweze kuendelea na kesi yetu.
Asante sana.
Asante.
Huyo ni wakili namba 2 wa upande wa utetezi anayemsimamia mshtakiwa namba 1 ambaye ni Lengai Ole Sabaya. Kama alivyojitambulisha ni wakili msomi Faudhia Mustapha ambaye yeye jana baada ya kesi hii kuahirishwa kutokana na mteja wao Lengai Ole Sabaya kuumwa, walienda kumtembelea magereza na wakakuta kweli anaumwa na hayo ambayo yameeleza hapo, sitaki kuyarejea. Leo hii walikuja mahakamani kama ambavyo kesi hii ilitakiwa iendelee, na wakaiomba mahakama kuendelea na shauri hili kupitia kwa Moses Mauna ambaye ni wakili namba 1, kwamba mteja wao amewaruhusu wao waendelee na shauri hili ijapokuwa yeye hayupo, na akaeleza pia upande wa magereza kupitia askari kiongozi anaoleta watuhumiwa hapa mahakamani, alieleza pia kwamba aliwapa ruhusa hiyo mtuhumiwa ya kuendelea na hili shauri kwa siku ya leo. Lakini upande wa jamhuri kupitia kwa wakili msomi, wakili mwandamizi Ofmed Mtenga akaeleza kwamba kwa kanuni wangeomba mahakama itumie maelezo ya maandishi kutoka kwa mtuhumiwa, akieleza kwamba ametoa ruhusa hiyo ili iwekwe kama kumbukumbu kwenye utoaji wa haki katika mahakama hii, ambapo baada ya kutoa maombi hayo, hakimu anayesikiliza shauri hili Dr. Patricia Kisinda akubaliana na hoja hiyo ya upande wa jamhuri na kuahirisha shauri hili hadi siku ya kesho, na kuwataka upande wa utetezi waje na kibali cha maandishi kinachowaonyesha kwamba Lengai Ole Sabaya amewaruhusu wao kuendelea na shauri hili la uhujumu uchumi namba 27 mwaka 2021. Katika kesi hii Lengai Ole Sabaya anashtakiwa pamoja na washtakiwa wengine akiwemo Sylvester Nyegu, Watson Mahumange, John Odemba, Nathan Msuya pamoja na Jackson Lamweli kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Mimi ni mwandishi msomi Korumba Lebabas, Instagram nafahamika kama Lebabas, wakati Global TV ni Global Publishers. Unaweza kufuatilia huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.